Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah Dangote. Zari the Boss Lady anamwambia kwamba ana akili za kitoto, maana anacheza sana na mtoto wake, anacheza sana na mtoto wake, lakini wanaenjoy tu, wako vizuri sana familia kama familia. Zari na mtoto wake wa kike, lakini vile vile watoto wake hao wa kiume. Namuona yeye Nillan kidogo amejitenga, yuko pembeni kabisa, yuko pembeni kabisa, yeye ametulia zake, anawaangalia tu. Huwa ni kijana ambaye yeye ni don't care kabisa, huwa ajali hizi mambo za kushobokea, fanyeni hiki na hiki nini. Yeye toka mwanzo huwa ndo maisha yake hivyo, kujitenga tu, yuko peke yake, hataki kujichanganya na wengine hivyo, yani huwa yuko busy na mambo yake yeye, yani kako hivyo. Kwa hiyo akajabadilika, licha kuwa anazidi kukua, lakini tabia yake haibadiliki siku zote. Mama ni mtu ambaye anapenda sana kuigizagiza na mtoto wake Tiffah, lakini pia kuna wale watoto wa kiume wengine huwa wanamsupport kama ulivyoona hapo, wamejitokeza hivyo, wakaanza kupiga, wanajaribu kama vile wanaigiza hivyo. Unajua maisha yanaendelea kama kawaida, ndio maisha ya Zari the Boss Lady. Wanamwambia kwamba anawapenda kweli, anampenda sana Tiffah kwa sababu amepata kufanana naye, akili kafanana mamake. Laiti kama Tiffah naye pia angekuwa kama vile Nillan, basi Zari asingekuwa na furaha kabisa, angekuwa anasema sasa watoto watoto gani jamani, lakini kwa sababu amepata mtu ambaye anasapotiana naye kila kitu ambacho anakifanya, akiigiza hivi naye anafanya, so Zari the Boss Lady anakuwa na furaha mara mbili. Tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Zari the Boss Lady kwenye page ya Tiffah, alafu tuone watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Zari the Boss Lady kwenye page hii.
Mom, please, let me go out with my friends and don't tell them this time. Every time you tell them, they block me from going.
Okay, go. I got you this time.
Thank you.
Not so bad.
How did you even know?
Where you think you're going?
Nowhere. Nowhere.
Kama kuangalia hapa Tiffah kaji kama "Not my brothers, no", akuka emoji ya kulia alafu na kukodoa macho, alafu hapa huyu akaja akasema kwamba T anampenda sana huyu, ni mwigizaji mzuri alafu yuko very smart, huyu atakuwa mwigizaji mzuri sana. Na mara nyingi watu wanasema kwamba Katifa kana confidence, kanajiamini, kwa wanahisi kabisa katakuja kuwa kaigizaji kwa sababu kameshazoea, kama ni kamera ameshazizoea, yuko busy, anafanya nini, haogopi chochote, anafanya, ana act hivyo. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtoto ambaye yuko smart na anajua kuigiza kwelikweli. Wasema Nillan yeye yuko busy tu, yuko busy, anasema kwamba Nillan can't let her sisters go out in peace. Wasema he is over, na yeye yuko busy na wala hana msaada wowote kwa Tiffah, yeye anaendelea na mambo yake kama kawaida. Wasema Nillan ni mzee wa kumind business zake tu kama kawaida yake, wala hana time na hayo mambo yenu ambayo mnafanya ya kijinga kijinga. Yuko vizuri huyu, atakuja kuwa mgunduzi wa vitu, kwa sababu wanasema mtu ambaye anakaa mwenyewe mwenyewe tu mara nyingi anakuwa na vitu ambavyo anafikiria yeye mwenyewe kwamba nikifanya hiki hivi, yani sio kwamba ametulia tu kama vile mgonjwa, ila anakuta na mishemishe zake mwenyewe, yani yuko na harakati zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo huyo anafikiria kivyake vyake, tofauti na nyie mnavyofikiria. Wasema guys, focus on Nillan. Nillan anacheza, yani yeye ana play part yake, wala hataki kujihusisha na vitu ambavyo wanavifanya hao wengine. Wasema kwamba meanwhile my baby and Zuena are still trending. Wasema kwamba Tiffah will not go anywhere with all of those boys, they will protect her, kwamba Tiffah hawezi kwenda sehemu yoyote, hata wakija watu kumchukua Tiffah basi hawawezi kumchukua kwa sababu yupo na ngome, yupo na mwanajeshi pale ametulia, kina Pinto, Rafaeli, Likiu, Nillan. Kwa Tiffah kumchomoa pale kwa washikaji itakuwa ni mtiti kwelikweli. Wasema oh little one ya so kwamba you don't know how okay, sema Nillan calling the big brother kwa msaada zaidi. Nyumba nzima bongo movie tu, umetisha kwelikweli. Wanasema kwamba yani mwanaume atakayemoa Tiffah atakuwa na mtihani, atakuwa na mtihani sana. He can never joke or play around with her cause she has lovely man around her, she is protected. Mwanaume atakayemoa Tiffah atakuwa na kazi kwelikweli kwa sababu yupo na wanaume wengi ambao wanamlinda wengi, makaka zake. Wasema Nillan ndo akawapigia simu. Wasema so adorable kwa kweli, nampenda Zari the Boss Lady na familia yake sana tu.
Sasa kwamba so Nillan ni snitch. Nillan ni snitch, ameamua kuwapigia ndugu zake simu waje. Usema Zari, Mungu akakujalia kizazi kizuri, hongera sana, nafurahi sana nikiwaona boys wako na hiyo hate walizonazo, nafurahi kweli, wako vizuri na hongera pia Zari the Boss Lady. Wewe unasema kwamba Zari, umebarikiwa watoto wazuri sana na Mungu aendelee kukutunza, uendelee kuwaona mpaka mafanikio yao hapo mbeleni. Unasema Zari, Mungu akujalie. Unasema kwamba I swear I love this, it remind me how I protect and stop my sisters from unplanned journeys. Unasema kwamba Lion Copy. Unasema kwamba Princess Tiffah ni mwigizaji mzuri sana, yaani huyu hapa ni damu yetu kabisa sisi Wabongo, wala hatukuibiwa hapa. Kwamba Tiffah ni wa kwetu kabisa, anajua kuigiza. Wasema Boss Lands in Air Force. Wasema kwamba jamani, watoto wa Zari ni wazuri. Zari umebarikiwa sana na vijana wako wako vizuri sana sana sana. Wasema kwamba Nillan is always my most favorite. Yuko busy na mambo yake wala hana mbambamba kabisa, yeye yuko busy na vitu vyake, hataki kuingilia mambo yenu ya kijinga kijinga. Wasi kwamba nimecheka kwa kweli, drama queen Tiffah aisee, anapenda sana ya mambo. Huyu ni star mkubwa sana kwa sasa. Wasema Nillan alikuwa anapiga simu kwa blaza wake wakawa wamekuja. Wasema good family. Wasema kwamba Nillan was the one rang the brothers hand. Okay. Wasema kwamba drama queen Tiffah Dangote, damu yetu kabisa. Wasema kwamba Tiffah kiboko ya Zuchu. Jamani, Zuchu naye anaingiaje huko jamani, mtoto wa watu katulia zake huko, alafu kuna mtu anamuingiza humu. Wanasema kwamba my sweetheart, na kuona kwenye ubora wako. Wasema nawapenda sana vijana wa Zari the Boss Lady, Mungu awalinde na wabariki waweze kuwa na maisha bora. Wasema kwamba Tiffah kiboko yetu sisi wa Tanzania wenye vihelehele na visokolo kwinyo. Wanasema yani namuona Nillan pembeni tu yuko busy. Wanasema kwamba I say I can relate because I have four elder brothers. Wanasema kwamba nani anayemtazama Nillan jamani kwa pembeni yuko busy na mambo yake. Wanasema kwamba Katifa jamani ni kazuri, halafu kana confidence, kanajiamini, kanajua kuigiza na kweli kanaweza sana. Nakapenda mno katoto mimi, kanajiamini mno. Anakapenda Katifa, kanajiamini sana, kako vizuri sana sana sana. Wesema kwamba kwani Tiffah mbona anafanya kila siku anafanya mambo kama haya, anasoma saa ngapi jamani? Tiffah anasoma saa ngapi? Mbona kila siku mambo haya haya, mambo haya haya tu. Saa ngapi anaenda shuleni, anaingia saa ngapi, anajifunza saa ngapi? Shule yenyewe ipo kama kawaida, lazima aende, aweza kaacha. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui maoni gani, weka mtakapo chini ya nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kingine, unagusa mara moja, maana yake kuna turn on notification. So kila toka kupostia, basi wewe unajihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote ambazo napita nazo.